Asante sana ndugu zangu nyinyi. Tukirudi nyuma kidogo, Hussein Madrede Ali Houthi ambaye ndio muasisi wa kundi la The Houthi Movement ama kundi la Wahuthi ama waasi wa Kihuthi ndani ya taifa la Yemen. Hussein Madrede Ali Houthi aliwahi kuzungumza kwamba Waarabu hawatakuwa salama kama Waisraeli wataendelea kuwepo. Kauli ambayo alizungumza Hussein Madrede Ali Houthi ambao ndio muasisi wa kundi la Wahuthi ambao ni waumini wa dhehebu ya Shia kutoka upande wa Islam, sababu utaaminika kwamba Yemen ina watu milioni 32 mpaka sasa, na pia vivyo hivyo karibia asilimia 65 ni Wasuni kwa dini yao na karibia asilimia zilizobaki ni Washia. Sasa kundi la Wahuthi ambao jina la Houthi ni jina la muasisi wao ambaye aliasisi kundi hilo mwaka 1980, kundi ambalo kauli mbiu ama kauli moja ambayo aliwaachia ni kwamba Waarabu hawatakuwa salama kama Wayahudi ama Waisraeli wataendelea kuwepo katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kuweza kuzuia hilo isipokuwa basi ni kuweza kuwafuta wote. Hiyo ndo kauli ambayo aliwaachia muasisi wao ambao ni Hussein Madrede Ali Houthi ya kwamba Waarabu wanatakiwa wafahamu ya kwamba hawatakuwa salama hata kidogo kama Wayahudi ama kama Waisraeli wataendelea kuwepo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hamna njia nyingine yoyote ile ambayo wanaweza wakafanya Waarabu basi zaidi ya kuwafuta Wayahudi wote katika ukanda huo. Kauli mbiu hiyo ndo kauli mbiu ambayo wameishikilia, ambayo imeendelea kuishi basi miongoni mwa Wahuthi wote ndani ya Mashariki ya Kati na makundi yote ambayo yana msimamo mkali dhidi ya taifa la Israeli, kwa maana kwamba Hamas kwa ujumla wao, kwa maana kwamba hata wale ambao ni Hezbollah kwa ujumla wao na makundi mengine kama Islamic Jihad kwa ujumla wao na makundi mengine kama Mujahidina kwa ujumla wao na makundi mengine yote ambayo yamekuwa na msimamo mkali dhidi ya taifa la Israeli. Ndio maana Wahuthi wanawatakia laana wa taifa la Israeli, Wahuthi wanaitakia laana Marekani, Wahuthi wanawatakia laana Wayahudi wote, waumini wote wa Kiyahudi wameombewa kifo na wameombewa laana na makundi hayo sana sana Wahuthi. Kwa hiyo kauli ambayo alizungumza Hussein Madrede Ali Houthi ambaye ndio kiongozi wao ya kwamba Waarabu hawatakuwa salama, hawataishi salama kwa amani kama basi Waisraeli wataendelea kuwepo katika ukanda huo Mashariki ya Kati. Kwa njia pekee basi ni kuwafuta wote. Ndivyo ambavyo kiongozi na muasisi wa kundi la Wahuthi alivyotaka na alivyosema, na ndicho ambacho alichowaachia wafuasi wake kwa miaka mingi sana. Saudi Arabia kwa kushirikiana na serikali ya Israel wamekuwa wakijitahidi kwa hali na mali, kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanawaondoa Wahuthi katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati, lakini bado mambo yamekuwa magumu, imekuwa ni kimbembe ngulumbembe, ndama jali mwenda kuvimba, kuvimbiana ama kuvimba macho. Kwa mpaka sasa hivi mwaka 2014 Wahuthi walifanikiwa kuchukua mji mkuu wa Sanaa, na aliyekuwa kiongozi wa Yemen ambaye alikuwa anaungwa mkono na mashetani wa Marekani pamoja na Saudi Arabia, basi alikimbia nchi, nadhani alikimbia Saudi Arabia, nadhani sasa hivi sijui atakuwa yuko upande gani, lakini mpaka sasa serikali ya Yemen kwa asilimia kubwa iko chini ya utawala wa Wahuthi, watata hawa wabishi hawa ambao wameamua kusimama kidete. Wahuthi wanaungwa mkono na makundi kadha na nchi moja tu duniani mpaka sasa ambayo ndio imejidhatiti na kujidhihirisha kwamba nchi hiyo inawaunga mkono wabishi duniani, Wahuthi ambao wameamua kusumbua Mashariki ya Kati.
Wahuthi wanaungwa mkono moja kwa moja na serikali ya Irani. Irani ndio taifa ambayo inaunga mkono Wahuthi, na Wahuthi pia wanaungwa mkono na moja kwa moja na Hezbollah kutoka Lebanon, na Houthi pia wanaungwa mkono moja kwa moja na Hamasi kutoka katika jimbo la Gaza huko nchini Israeli, na Wahuthi wanaungwa mkono pia na watu walio wengi ndani ya Yemen. Kwa hiyo ni kundi moja ambalo lina nguvu sana, ni kundi moja ambalo lina uwezo mkubwa sana sana sana, ni kundi ambalo sio la kulipuuza, yani wako vizuri kuliko kawaida. Lakini unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini Wahuthi wamekuwa wakishambulia meli ambazo zina uhusiano na Marekani? Kwa nini Wahuthi wamekuwa wakishambulia meli ambazo zina uhusiano na Uingereza? Kwa nini Wahuthi wamekuwa wakishambulia meli ambazo zina uhusiano na Israel? Lengo kubwa na kauli mbiu ya Wahuthi mpaka sasa ni kwamba wanasema watasitisha mashambulizi juu ya meli ambazo zinapita katika ukanda huo wa Eden ama Gulf of Eden ama Gulf of Aden, kwa sababu hapo ndipo kuna kimbembe hapo. Kumbuka ukanda huo wa Gulf of Aden ama ukingo huo wa Aden ndio meli kubwa duniani za mizigo, meli kubwa duniani za mafuta, meli kubwa za kibiashara zinapita hapo katika ukanda huo. Kama hiyo ndio shortcut ya kuelekea barani Ulaya. Kwa sasa hivi meli hizo zinalazimika kuzunguka Afrika nzima, zinalazimika kuzunguka Afrika nzima mpaka sasa meli, sababu Wahuthi wamekuwa wakitarget na kushambulia meli hizo mara kwa mara, na mpaka sasa imefanyika mashambulizi kama mashambulizi 26 kwenda 29 yamefanyika na waasi ama wanaharakati Wahuthi ambao ndo kwa asilimia kubwa wanatawala Yemen mpaka sasa. Lengo kubwa la Wahuthi ni kwamba wanasema kwamba ili waache kushambulia meli hizo, ili amani ipatikane katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu, ni mpaka pale ambapo Israeli wataacha kuishambulia Gaza. Ni mpaka pale Israeli watakapoacha kuishambulia Gaza. Lakini kama Israeli wataendelea kuishambulia Gaza, basi na Wahuthi hawatakoma kushambulia meli hizo, na hawatakoma pia kuishambulia Israeli kwa ujumla, na hawatakoma kuwa na misimamo mikali dhidi ya mtu yeyote ambaye anaunga mkono kile ambacho kinafanyika ndani ya Israeli. Lakini kifupi ni kwamba mataifa mengi ya Saudi, mataifa mengi ya Kiarabu hawaungi mkono ili kundi, hawajajionyesha hadharani moja kwa moja kama wanaunga mkono ili kundi, na ndio maana utagundua kwamba kama tulivyokuwa tukizungumza mwanzo kabisa, niliwaambia pengine wakati mwingine hii Palestina inachapika, inapigika kwa sababu ya mataifa mengi ya Kiarabu wamekuwa ni wanafiki, wamekuwa pia ni wasaliti. Utakumbuka kikao cha mwisho ambacho kilifanyika OIC ilikaa kikao cha mwisho kabisa mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 11 kuna kikao kilifanyika OIC, lakini pia serikali ya Iran ilishauri mambo kadha wa kadha ya kwamba ili kukomesha, ili kumzuia Myahudi asiendelee na harakati zake na mipango yake ya kishetani ya kuua watu wasiokuwa na hatia, ya kunyanyasa Wapalestina na kuchukua ardhi za Palestina. Basi Irani alishauri mataifa ya Kiarabu yaungane dhidi ya Israel, yani waungane kijeshi waishambulie Israel. Lakini hamna taifa hata moja ya Kiarabu ambalo liliunga mkono upendekezo ambalo lilipendekezwa na taifa la Irani. Lakini hata hivyo kumbuka tu ya kwamba vivyo hivyo Israel hajaacha kushambulia Gaza, na kwa taarifa tu mpaka sasa Gaza kwa 70% imepigwa vibaya, na kwa taarifa mpaka sasa watu 25,000 wamekufa kwa siku 100 tu ambazo zimepita. Kuna kwamba tangu vita hivyo vianze tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka sasa wamekufa watu 25,000 na watu 60,000 ni majeruhi mpaka sasa, na watu 125,000 mpaka sasa hawajulikani walipo. Na mpaka sasa chakula imekuwa ni shida ndani ya Gaza, umeme umekuwa ni shida ndani ya Gaza, usalama umekuwa ni shida ndani ya Gaza, na Israel ameendelea kuishambulia Gaza mpaka sasa. Kwa hiyo hoja kubwa ya Wahouthi ni kwamba wanasema kwamba endapo Israel ataacha moja kwa moja kushambulia Gaza, Ataacha moja kwa moja kuua watu wasiokuwa na hatia, basi na wao Wahuthi huenda wakaacha kumshambulia meli ambazo zina uhusiano mkubwa na Marekani, uhusiano mkubwa na Uingereza, uhusiano mkubwa na taifa la Israel. Wahuthi hawa ni wabishi na ni watata ambao hawamuogopi mtu yoyote yule na hawamuogopi Marekani. Mbali na kwamba Marekani yenyewe pia amepeleka vyombo vyake hapo mashariki katika Bahari Nyekundu, kumekuwa na mashambulizi ya hapa na pale, na Marekani ameshambulia Sanaa, na Marekani pia yupo na Uingereza, yupo na Canada, yupo na Australia. Yako mataifa mengine kadha wa kadha ambayo yapo Mashariki ya Kati wakipambana vibaya na taifa la Yemen. Ila ifahamike kwamba Marekani kushambulia kwake Yemen hakuomba idhini yoyote kutoka bunge la Marekani, na Rashid nani huyu Sunak, kiongozi waziri mkuu wa Uingereza, pia kushambulia Yemen na ya kuomba idhini ya bunge la Uingereza, isipokuwa ni maamuzi yao binafsi, wakilinda maslahi yao Mashariki ya Kati, wakilinda maslahi yao Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Wahuthi mpaka sasa bado wanatembeza jalamba. Mpaka sasa bado wanatembeza jalamba, wapoi wala hawaboi, wameamua kusimama kidete. Lakini kifupi ni kwamba hata huko Israeli bado mambo ni magumu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mwanzo. Bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto. Wawe kuvimba, kuvimbiana, kuvimba macho, wameamua kumalizana wao kwa wao. Kwa hiyo meli kubwa zote ambazo kubwa zile zote ambazo zimesheheni mizigo ya mafuta sasa hivi zinalazimika kuzunguka bara zima la Afrika, sababu Bahari Nyekundu ilikuwa ndio shortcut ya kuelekea basi Ulaya, ila yote imeshindikana sababu ya Houthi. Wazee wa kazi wako pale wamesimamia kidete, na wananchi wengi ama nusu ya wananchi wa Yemen wanaunga mkono kile ambacho Wahuthi wanakifanya, lakini matokeo yake ni makubwa mno mpaka sasa, sababu Marekani ni muunganiko wa Marekani na mataifa mengine mpaka sasa wamechukua uamuzi wa kuwashambulia Wahuthi. Kwa moja ya mfumo uliopo, moja ya taratibu zilizopo, moja ya malengo yaliyopo mpaka sasa ni Marekani na muunganiko wa Marekani kwa ujumla wake wanajipanga kuwafuta Wahuthi wa Yemen. Je, inawezekana? Bado kazi ni ngumu sana mpaka sasa, kama vile ambavyo Israeli na Marekani wana mpango wa kuwafuta wa Hamasi. Je, inawezekana? Hatujui mpaka sasa inawezekana vipi, bado mambo ni magumu na vita bado vinaendelea katika ukanda huo.